So watu wanafikiri kuwa Diamond amepandishwa juu kwa sababu inasemekana kuwa P Diddy huwa ukifika kwake kwenye kasri ya P Diddy lazima kupake mafuta man. So watu wanazungumza kuwa oh, Diamond atakuwa amepakwa mafuta, amepandishwa juu. Iko hivi, watu wanapenda sana negativity ili wengine wapate hiyo habari, ili attention, wadake attention ya watu. Sasa hii habari inayoendelea ya P Diddy kuwapandisha watu juu ama P Diddy kuwala wanaume wenzake tako au kuwashika tako ni habari ambayo imepanda sana juu. Sasa habari hii kwa kifupi tu iko hivi. Marekani kwa sasa inatafuta trending stories, inatafuta na hali kwa hali yoyote ile, kwa sababu Marekani nao is not the Marekani ambayo unaijua, imeshuka sana kwenye kila eneo. Sasa kinacho fanyika kwa sasa, kwa sababu P Diddy ni mtu mwenye nguvu, P Diddy ni mtu mwenye mali nyingi, watu hawazungumzii positivity yake, hawazungumzii upande wake wa pili mzuri, wanazungumzia upande ambao labda kwa namna moja ama nyingine wameinua wenyewe, wameitoa wenyewe ili wapate wafuasi wengi wanaomfuatilia P Diddy na kuacha stori za maana kwenye maisha. Hii ndio kazi nyingi Marekani inafanya. Sasa ngoja niwaambieni kitu. Kwa kupitia stori hii ya P Diddy ya kushika wanaume tako, kuna vitu vingi vitatokea sasa. Yaani mashoga wataongezeka, watu wanaonunua mafuta wataongezeka. Kwani niwaulize kitu kimoja, kwenye nyumba za wachungaji, kwenye nyumba za watu wa hawa watumishi na nini, hawana mafuta hayo? So anazo. Kwani hayo mafuta wameitwa ni mafuta vilainishi? Waliwahi kuitwa? Kwa nini P Diddy sasa? Sasa kaa ujiulize hayo. Yaani dunia kwa sasa vitu negative watu wanavipenda kuliko kawaida. So ili kukamata attention ya watu lazima tu promote.